Up with this one.
Ni O2 Arena kwa sasa. Wasanii kama ambavyo nimekuwa nikisema kwamba kutokea hapa Afrika wamekuwa wakitunishana misuli kuonesha kwamba wewe ni mkubwa nje ya Afrika, basi London Uingereza pia inabidi uweke rekodi kwa kusold out Endo Arena hii ambayo ina uwezo kubeba watu 20,000, na tumekuwa tukiona baadhi ya wasanii kwa sasa wamekuwa wakipeana muda, akitoka huyu anafuata yule, na nilikupatia taarifa kuhusu Peter wa P Square kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kutangaza kwamba wanakuja na World Tour and kuwauliza mashabiki kati ya O2 Arena huko London Uingereza ama uwanja wa taifa wa Uingereza pale pale Wembley, ni wapi waanzie kupitia tour yao. Sasa hiki kitu kimeonekana kuwa serious zaidi kupitia Twitter. Peter wa P Square amekuja kusema hivi: hatuhitaji kuijaza O2 Arena, lakini tunaenda kuifunga kabisa, tuwe tuna kazi mpya ama hapana. Legend ni legend, akimaanisha kwamba wao ni wakongwe kwenye game na inafahamika ipo hivyo. Hawa jamaa wana hits nyingi, wana album ambazo zina hits kibao, na hata kurejea kwao kama ambavyo nimekuwa nikikwambia, wanaweza kuhusu kwenye matamasha makubwa na watu wakaenjoy kwa kile ambacho walikitengeneza kwa muda. Sustainment yao imekuwa ni kubwa, kila mmoja tangu aanze kufanya kazi pia kama solo kwa miaka 5 kutoka kuungana kwao, lakini pia kurudiana bado wana ladha yao. Na kwa hili ambalo amelisema Peter, wengi wameonyesha kukubaliana naye kwamba bado wana uwezo wa kufanya makubwa sana upande wa matamasha bila kuachia kazi yote mpya, kutokana na kwamba tayari kuna mengi makubwa ambayo walikwisha kuyafanya na bado mashabiki wanaweza kuyapata live. So O2 Arena kwa sasa imekuwa ni topic na huenda P Square kwa mwaka huu 2022 ikawa ni venue ambao watahusu kupitia hii World Tour ya P Square ambayo wameanza kuifanyia promotion. Get ready for some magic, P Square, O2 Arena baada ya Davido. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.